Akizungumza katika kikao kazi cha wataalamu na wadau wa utalii, Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, Fatma Mbaruku Khamisi, amesema lengo la utafiti huo wa ZTCC ni kutathmini uwezo wa Zanzibar wa kuhimili watalii wanaoingia nchini pasipo kuleta madhara yoyote kwa nchi na wananchi.
Matokeo ya stadi hii itaweza kutupa mwelekeo sasa wa kuweza kuangalia Zanzibar kwenye sekta ya utalii tuko vipi, tuko wapi, athari ni zipi, lakini athari za kimazingira, athari za kiuchumi na athari pia za rasilimali watu.
Mshauri elekezi wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, Profesa Haji Semboja, na kiongozi wa mradi huo Profesa Jumanne Abdallah wamesema kuna ongezeko la utalii wa ndani na wageni kutoka nchi mbalimbali duniani, hivyo kufanyika kwa utafiti huo kutasaidia kupata maoni ya wadau, wananchi na wataalamu juu ya namna ya kuimarisha huduma na miundombinu ili nchi iendelee kuingiza mapato na kubaki salama.
Tungeweza kupata kutoka kwao takwimu mbalimbali na tukapata taarifa mbalimbali ambazo zitatusaidia katika zoezi hili kulipeleka vizuri.
Haswa wanahitaji msaada wa kwamba utalii lazima umfaidishe mwananchi Mzanzibari na kwamba utalii uwe na maendeleo ya kudumu bila kuharibu mazingira.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni binafsi ya Africom Limited, ambayo ni washauri elekezi wa mradi wa utafiti wa Zanzibar Tourism Carrying Capacity ZTCC, Kasim Abdi Kasim, ameishukuru serikali kwa kuiamini Africom na kuahidi kusimamia vyema mradi huo ili uweze kuleta matokeo chanya na kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Stadi hii sisi kama Africom Limited tunaahidi kuwa tutaifanya vizuri na tutaifanya kwenye uweledi wa hali ya juu.
Washiriki wa kikao hicho wamewashauri wataalamu hao kuyatizama kwa kina maeneo ambayo bado hayapo vizuri katika sekta hiyo kwa lengo la kuyaimarisha ili wageni wanapokuja nchini waweze kufurahia vivutio na huduma za kitalii. Takwimu za 2023 zinaonyesha kuwa zaidi ya watalii 500,000 wanaingia nchini na kuchangia asilimia 80 ya pato la kigeni na asilimia 35 ya wafanyakazi katika sekta hiyo. Jamila Thabit, ZBC.